Mwamuzi Amina Kiando akiwaongoza wachezaji akiwa ameshika mpira. Ni Dodoma Jiji ambao wanapita kutoa fair play, na Kagera Sugar nao wakiwa na jezi zao za kijani. Ni Davis Mnubi kutoka Tabora, na filimbi tayari imekwisha ruhusu. Ni Kagera Sugar ambao wameanzisha huo mpira katikati, ambaye alionekana hapo ni Moubarack Hamza, mchezaji wa zamani wa Coastal Union, ndiye ambaye alikwenda kuanzisha mpira katikati. Inakatwa kwenda kutafuta nafasi sasa kwa kasi kweli kweli, anakwenda kuondoka Iddy Kipagwile. Idi weka cross ndani huko, anakwenda kupangua mlinda mlango. Boli liendelee. Apollo Nyango tayari ashaiacha kwa Iddy Kipagwile. Idi eneo la hatari, weka pasi ndani kule Idi! Iddy Kipagwile. Dakika 11 tu zinamtosha. Apollo Nyango alipitisha pasi huku walinzi wakimshangaa tu Idi wakati anapita. Akachagua engo na kupeleka mpira ambao ulikwenda kutikisa kamba za Kagera Sugar. Apollo Nyango alipitisha pasi huku walinzi wakimshangaa tu Idi wakati anapita. Akachagua engo na kupeleka mpira ambao ulikwenda kutikisa kamba za Kagera Sugar. Na tayari filimbi ya mwamuzi imekwisha sikika. Na gusa ndani mpira ambao anapita pale pale, unatoka nje, anapewa goal kick. Goal kick. Mpira ambao ulichongwa vizuri sana na David Charles. David Charles Luhende anaikuta cross ndani eneo la hatari, mpira ambao unapita pale pale. Obrey Chirwa anakwenda yeye chini, anauacha mpira. Anaonyeshwa kadi ya njano kiungo Abdallah Seseme. Amina Kiando filimbi yake inasikika na kukamilisha dakika 45 za kwanza ambazo zimeonekana kuwa bora kwa wageni Dodoma Jiji. Walima Zabibu wamezitawala kwa kufunga bao. Naam, tunakwenda kushuhudia dakika 45 za pili kukamilisha mchezo. Bado upo nami Ayubu Hinjo kutoka katika uwanja wa Kaitaba, Kagera. Haya, wanarejea tena Obrey Chirwa. Obrey anawekwa chini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Wamerejea kwa kasi kubwa kweli kweli, kasi ambayo inaweka kwenye matatizo Dodoma Jiji, na wanapata mkwaju wa penalty Kagera Sugar. 1 2 3, weka mpira kwenye kamba, Moubarack Hamza. 1-1. Amenyanyua kwa juu kidogo licha kuonyesha uwezo na kwenda ambapo mpira ulielekea. Mohamed Mohamed haikutosha kuweza kufika kule mpira ulikopigwa, ilipelekwa kulia kwake sawa, na alikwenda sawa, lakini ni juu ambapo Dickson Muhilu inapigwa pasi kwenda kutafuta nafasi. Mbaraka Yusuf imeondoshwa kwenye hatari ule, faida bado kwa Kagera Sugar kurusha nyingi fupi fupi kabla ya kupitishwa. Lakini alikaa vyema Mohamed. Amina Kiando sogea kwenda kutazama Pagwile. Offside kwa Anuali Kebiri. Unaona ni fair challenge, mpira unaendelea. Mtenje Albano anzisha mpira ambao anachonganisha ndani na kama kutoka mlinda mlango wa line. Keleka inakuwa kona yake.
Pigwa kona, goka kichwa Zidane, mpira ambao unapita hivyo hujatoka, nani afanikiwa kuwahi Paul Peter. Paul Peter anaweka ndani, lakini mpira ambao uliguswa pale pale na Zidane Sereri. Hivyo Joram Mfemeke, Anuari Jabiri amenyosha ule mguu wake Anuari, hivyo ni off target. Haya, kwenye nafasi sasa kwenda kutafuta bao jingine kama atafanikiwa Kagera Sugar. Ndani kuna anacheza Mohamed Mohamed. Amefanya save nzuri sana Mohamed Mohamed. Paul Peter alipata nafasi lakini haikwenda vile ambavyo alihitaji. Amezungusha na kupiga mpira ndani na ifiche ile Mohamed Mohamed. Jazo la mpira Juju anapangua mlinda mlango. Unatoka nje, utarushwa kwenda lango la Kagera Sugar. Dodoma Jiji wanakwenda kurusha mpira, Fadhili Masud mlinzi wa kulia, lakini ameachiwa Gustav Simon aweze kurusha mpira. Anaonyeshwa kadi ya manjano lakini kwa upotevu wa muda. Hakuna mbabe kwenye dimba la Kaitaba Kagera. Kutoka uwanja wa Kaitaba ni full time. Kagera Sugar 1, Dodoma Jiji 1. Ulikuwa nami Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.